Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment channel yetu.
Watumishi wetu wa halmashauri hawakuwa hata na ufuatiliaji. Yaani mtu amepewa wala hajulikani atavuna kiasi gani, wewe kavune tu. Lakini anasafirishaje? Wewe unaweza kumpa tipia gunia 100 huku anaweza akasafirisha zaidi ya hivyo. Hakuna utaratibu wote unaofanyika wa ufuatiliaji wa kuwahudumia. Ni mambo ya hovyo, ni dili tu. Na matokeo yake sisi tumebaini mtu mmoja kibali kimoja kinatumiwa mpaka na watu wawili watatu. Nitoe kabisa kwa makamanda wangu, fanyeni kazi bila kusikiliza simu ya mtu yeyote. Maadhari tumewaamini, tumewapa dhamana, fanyeni kazi. Lakini zaidi ya hilo, tumeshuhudia kule kuna magogo yameangushwa vibaya sana, mpaka unataka kutoa machozi, mpaka kuna miti ambayo ya thamani kubwa. Tumeshuhudia kule mkurungu almaarufu kama mkurungu, lakini mininga, lakini kuna mbanga, miti ambapo ni hazina na ni rasilimali ya taifa letu hili. Nchi zingine hawana, lakini kwa sababu kuna watu wametanguliza maslahi yao badala ya kutanguliza maslahi ya nchi, hilo kwao hawajali. Hata huu mfumo wa uvunaji haukuwa na mpango wote. Unataka kugeuza hili eneo kuwa jangwa, hakuna mpango wa uvunaji, hakukuwa na mpango. Wataalamu wao wanajua lazima uwe na kitu kinachoitwa harvesting plan, kwamba utavuna kiasi gani na tutakuruhusu uvune kiasi gani, lakini hakuna, holela tu, vitu ambavyo ni vya hovyo kabisa. Kwa hiyo katika hili hatuwezi kuvumiliana hata kidogo. Lakini yote haya ni kwa sababu haya vijana ambao wanapewa dhamana lakini hawatangulizi uzalendo, wanatanguliza maslahi binafsi. Hili la mikaa hii kazi ya kuwasaka watu waisaidie serikali, waisaidie vyombo ianze. Kamanda TAKUKURU, na mimi niwaombe, kama ambavyo unafanya kazi kwenye maeneo mengine, pamba nini, hata hii livalie buti sawa sawa, kula nao sahani moja. Kwa hiyo pambana kwa hili nalo, tuingie kazini kuanzia sasa hivi bila kuangalia sura ya mtu, nafasi ya mtu. Wewe kila mmoja aje apate haki yake, kwa sababu kama kuna watu walizoea kuiweka serikali mfukoni, sio kwenye awamu hii, kwa sababu tayari haya mazao yote tumesema ni mali ya serikali. Maana yake nasitisha kuanzia sasa, hakuna shughuli yote ya uchomaji mkaa itakayoendelea katika hili eneo mpaka hapo utaratibu mwingine utakapotolewa.
Mimi naitwa Valentine Msusa, ni meneja wa wakala wa huduma za misitu kanda ya Magharibi ambaye inachukua mikoa ya Katavi, Tabora, Shinyanga pamoja na Kigoma. Sasa kama inafika mara hali inafika hivi na sisi tupo, nadhani tayari unaliona kuna tatizo. Kwa hiyo hapa ni swala la uaminifu. Hii tuliyopewa sisi ni dhamana. Ikifika unafanya kama ofisi kama ni nyumbani kwako, nadhani ni kuna tatizo. Ndani ya wiki 2 sisi tutachukua hatua zote za kuhakikisha kwamba mali hii haipotezi thamani yake. Kwa hiyo itauzwa mapema iwezekanavyo. Ni waagize tu viongozi wangu wa wilaya walete haya maombi haraka sana, kwa sababu huu mkaa tayari umeshakaa muda mrefu, na sisi tutatoa kibali na nitatoa maelekezo jinsi mnada utakavyoendesha katika baada ya kuwakilisha idadi ya ambayo imetajwa hapa na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, na hivyo vilivyoko bado kwenye matanuru kuhakikisha kwamba vyote vinaondolewa ili mnada unapotolewa utolewe mara moja tu, na taratibu zingine zote zitafuatwa kama alivyoelekeza Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya.